Wakati Rais Samia anaingia madarakani, biashara ya Tanzania duniani ilikuwa takriban dola bilioni 17, nao imefika zaidi ya dola bilioni 32, ongezeko la takriban asilimia 84. Hii biashara kuwa hivyo, import na export inachagizwa na infrastructure na miundombinu ambayo imewekwa, kwa sababu hamwezi kujenga uchumi mkubwa kama hamjengi hiyo miundombinu. Kwa hiyo kuna bajeti ya kilimo, bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka bilioni 200 huko na 40 mpaka trilioni 4 times. Sasa kuna intervention huko kwenye mbolea, kwenye dawa, kwenye kila kitu. Unapoongeza bajeti ya kilimo mara 4, unapoongeza bajeti ya mifugo karibuni mara 3, hii yote ina maana yake. Kwa tukikopa, kwa mfano, tukikopa kuboost bajeti ya kilimo, bajeti ya mifugo, kuboost transmission line, kuboost power generation ambavyo zinachangia kwenye kujenga huo uchumi, na msuli wa kulipa unaongezeka, na tathmini zinaonyesha kwamba tunao msuli wa kutosha kulipa hilo deni. Nafikiri tungejadili kwamba tunakopa kwa ajili ya kufanya nini.